Hali itakavyokuwa siku ya Kiyama, katika miongoni mwa majuto watu yatakaowapata kutokana na mambo ambayo tuna fursa sasa hivi ya kuyarekebisha, ila tunayaona ni mambo madogo. Na kabla sijasoma hii aya, ningependa pia kuwapa tambihi juu ya simu. Utakapoona simu yako ikiwa umeweka vibration bado inakusumbua, jaribu kufuta simu, sababu utakaposikia simu inaita vibration swala nzima, sidhani kwamba baada ya swala unaweza kukaa hata nukta moja. Unaombea tu swala ishe, sababu unataka ujue nani amekupigia muda wote huo. Kwa hiyo hizi simu tuziangalie sana ndugu zangu, zitatutoa katika swala. Itakuwa akitoa tu salamu imamu lazima utoke ukimbie. Ama tanbihi ninayopenda kutoa kutokana na hii aya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa yawma ya'addu adh-dhalimu, na siku atakapong'ata, atakapotafuna dhalim, ala yadayhi, kutafuna mikono yake au kutafuna mikono yake, kula vidole vyake au kutafuna mikono. Yaqulu ya laitani, aseme maangamizo ni yangu, sio maangamizo, atamani, ningetamani mimi, ittakhadhtu ma'a rasuli sabilan, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabilan, maangamizo ni ya kwangu mimi, nimefanya pamoja na mtume njia. Yule mtu ambaye amepita njia isiyokuwa ya mtume sallallahu alaihi wasallam anatamani lau angemfuata mtume asingechukua au asingefuata njia nyingine pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya wailata, kuangamia ni kwangu, laitani, natamani mimi, lam attakhidhu fulanan khalila, nisingemfanya fulani kuwa ndio rafiki yangu. Laqad adallani anidhikri, amenipoteza mimi kutokana na ukumbusho. Ukumbusho unaokusudiwa hapa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad adallani anidhikri, amenipoteza mimi nikauepuka uongofu, baada idjaani, baada ya kwamba uongofu huo umenijia mimi, baada ya kwamba nimejua haki alafu nikaiacha nikafuata njia nyingine. Wakana sheitanu lilinsani khadhulan. Yote hii ni kazi ya sheitani ya kumpoteza mwanadamu. Shetani amekuwa kwa mwanadamu ni mpotoshaji, mpotezaji. Ndugu zanguni, katika aya nyingine ya Suratul Baqara, hii ni Suratul Furqan, katika aya ya Suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala anasema, idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab, pindi waliofuatwa watakapowakataa waliowafuata, yani wale waliofuatwa viongozi wa mambo fulani watakapowakataa wale waliowafuata, wakati ambapo wote watakuwa wameona adhabu. Nitaka kuiangalia ni aya ya Suratul Baqara aya ya 166 mpaka 167. Idh tabarra alladhina tubi'u, kumbuka wale waliofuatwa watakapowakataa, min alladhina taba'u, kuwakataa wale waliowafuata, wara'au al'adhaba, Na waione au wawe wameiona adhabu. Wataqatta'at bihimul asbabu, yatakatika yale mafungamano yao, ule urafiki wao, kile kilichowapelekea sasa wafuatane kitakuwa kimekatika siku ile, hakiko tena. Waqala alladhina taba'u, waseme wale waliofuata, wale wafuasi sasa. Naona kuwaambia wale viongozi wao waliowafuata katika mambo ambayo ni kinyume cha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, lau anna lana karratan, lau tungekuwa sisi na muda kidogo, tungekuwa na nafasi kidogo tu sisi, unaona wanatabarra minhum, tungekuepukeni nyinyi, unaona kama tabarra'u minna, kama ambavyo mnatukataa sisi leo hii. Sasa hapo ni wakati gani? Siku ya kiyama watu watakapoona huu mwenendo uliokuwa nao ulikuwa nafuata fulani na fulani na fulani na fulani, kumbe nyinyi ndio mmetuponza sisi tupotee mpaka tuingie katika adhabu. Lao tungekuwa na nafasi, kwa mfano turudishwe tena duniani, tungewakataa kama ambavyo leo mnatukataa. Kwa sababu katika miongoni mwa mambo Ibilisi atakayoyasema siku ya kiyama, atasema rabbana ma, anasemaje ile katika suratul Qaf, rabbana ma atghaituhu walakin kana fi dhalalin mubin, mimi sikumpoteza huyu, lakini yeye mwenyewe alikuwa katika upotevu uliokuwa mbali. Ibilisi atakataa na atadai kwamba mimi sijawalazimisha, ni wao wenyewe, mimi niliwalingania tu katika suratu Ibrahim. Nasema mimi niliwalingania tu wakafuata, nilitangaza tu sera zangu wakazifuata, sikumshikia mtu kiboko. Unaona? Na katika sura nyingine Mwenyezi Mungu anasema imetimia dhana ya Ibilisi, wamemfuata wengi katika watu, na wala si kwamba alikuwa na uwezo na nguvu za kuwapoteza hao watu. Unaona? Kwa hiyo haya yote haya ni majuto siku ya Kiyama. Ndugu zangu, bila shaka jambo hili ambalo mimi nataka kulizungumza limewachosha sana. Hebu tuhesabu watu waliovaa kanzu sasa hivi hapa msikitini ni wangapi na waliovaa suruali ni wangapi. Hii ni kuonyesha kwamba hili jambo bado lina mashaka katika nyoyo za watu, halikubaliki. Hili jambo la hii suna hii halikubaliki katika nyoyo za watu. Kuvaa kanzu lina mashaka, watu wana mashaka na suna hii, wakati ambapo ni mahimizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuvaa nguo za namna hiyo. Mtume hajui suruali katika swala, ndugu zangu, hajaivaa, haja swali na suruali kama hizi tunazovaa leo hii, hakuna kitu kama hicho. Wala swahaba walikuwa wanafuata amri ya Mtume ya kuvaa nguo pana zenye kuwasitiri, unaona. Lakini sasa sisi tutatangaza hii suna kila wakati, inakuwa haikubaliki katika nyoyo za watu. Sasa tunavyoikataa tutakuja juta siku ya Kiyama, kwa sababu kuna watu tunawafuata kutokana na hili vazi. Sio vazi ambalo la Kiislamu, ni vazi la kikafiri, lililetwa na makafiri vazi hili. Asili yake ni vazi ambalo si vazi la Waislamu, lililetwa na watu wengine kutoka nje ya Uislamu, wakaliingiza katika zama fulani, watu wakaona ni jepesi kufanyia shughuli zetu, kama ambavyo sasa hivi waona ni adha wewe kuwa sokoni na kanzu, waona shughuli zako hazikubaliani na hilo vazi, itakuwa ni pinga na shughuli zangu. Hata wale walifanya hivyo hivyo, baadhi ya watu ndio likafika huku kwetu leo, unaona. Lakini ni jambo ambalo ni hatari sana. Siku ya Kiyama mtu atajuta, aseme kwa nini mmefuata njia ya fulani, amenipoteza kutokana na njia ya Mtume. Natamani lao usingefanya pamoja na Mtume rafiki mwingine, nikafuata tu ile njia ya Mtume katika jambo hili. Haina maana kwamba ndugu zangu tuna hivyo kwamba kuna mtu ambaye ni moja kwa moja yuko straight hapo, yani hakosei. Lakini hebu tuzingatie muda gani ndugu zangu tualizungumza jambo hili, muda mrefu sana, mpaka linachosha sasa katika masikio watu. Bwana, kila siku suruale tu, suruale tu, suruale tu. Ni jambo ambalo tunalijua hali lina hatari katika ibada zetu, kwa sababu tunavyoitakidi kutokana na mafundisho ya Qur'ani, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi nyingi ambazo zinaeleza juu ya kutosihi kwa swala ya mtu ambaye hajahifadhi utupu wake. Saturul aura, maana ni sharti ya swala. Saturul aura haishi kufunika ngozi ya mwili, bali ni mtu atakapovaa nguo pana ambayo haionyeshi ile umbo la mwili wake, ikawa limefuatana na mwili wake, nguo imefuatana na mwili umevaa, tena nyingine zimembana, hata shati akiinama inaonekana umbo lake lote linahujumu mwili wake. Ni kwamba hili vazi la namna hii swala haitimii. Ndugu zanguni, tujilazimu na vazi la Kiislamu. Tujilazimu na vazi la Kiislamu, tulazimishe nyoyo zetu zikubali kwamba hili ndio vazi la kisheria, tushikamane nalo kwa njia yoyote. Sisi tukishawapa hata mbinu kwamba kama unaona unafanya section ambayo hukubaliwi kanzu, ukionekana kanzu labda utafukuzwa pale mahali unafanyia, basi ifanye jambo hilo la dharura kama mambo mengine pale unapokuwa sehemu ile. Kama kweli imeshindikana kabisa hukubaliwi kuvaa kanzu, hebu hiyo suruali unaivaa vaa pana, bantaluni, vaa hizo bantwalu pana. Alafu ukija msikitini jaribu kufanya maandalizi, uweke kanzu yako. Kama kweli una uchungu na hii dini na jambo lako hilo, wallahi unaweza kutembea hata na kanzu yako kwenye kibegi chako na mfuko wako. Pale unapoondoka tu katika ile dharura, kwa jinsi unavyosikia uchungu na jambo hili, kwamba hii kauli Mtume kaitamka mara ngapi na sisi tuikumbusha mara ngapi, wallahi ungechukua hatua ya kutembea hata na mfuko wa lambo, uweke kanzu yako, kwamba nikitoka tu katika ile dharura natia kanzu yangu mwilini, kwa sababu nina uchungu na dini yangu, niishi kama alivyopenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini twalitupa kabisa, tuonekana hatuna ile interest kabisa katika nyoyo zetu, ile nia hasa ya kulitimiza jambo hili, kwa sababu tuna nafasi nzuri ya kuvaa kanzu na nini, hakuna mtu anatubughudhi ila pengine watu wachache sana katika section zao za kazi, na wao pia wangefanya hivyo ili ionekane dhana nzuri katika nyoyo zao juu ya Mwenyezi Mungu, juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu tujitahidi. Haya mambo tuyachukulia ni madogo, lakini madhara yake ni makubwa. Kila siku na swali na nguo inakubana, jinzi, suruali na nini, swala hazitimii. Naona swala hazitimii. Wewe ukijua unaweka hakiba yako, unaweka yani unatimiza wajibu wako kwa Allah, unakuta hakuna kitu. Hii ni hatari ndugu zangu. Tujitahidi kujibadilisha tuwe katika hali kama ambayo inatakiwa na sheria. Qul qawli hadha billahi tawfiq. Assalamu alaykum.
Wakati wanafunzi naomba
Naam.